Naam, katika pitapita zangu nikajionea mwanadada ambaye akanifanya nitengeneze video hii, hususan ni katika swala zima la kuelewa kile ambacho amepata kukiweka katika ukurasa wake wa Facebook. Mwanadada huyu ambaye sitoweza kumtaja jina lake, mwanadada huyu amepata kufanya jambo ambalo mimi mwenyewe binafsi nilivyoliona tu nikashangaa na kuona ni jambo la tofauti sana, na mwanadada huyu sijui aliwaza kitu gani katika hali ya maisha ambayo anayapitia. Mwanadada huyu ambaye amekuwa gumzo hivi sasa katika mitandao ya kijamii hususan kule Facebook. Kutokana na hii picha ambayo ameiweka hapa, basi mwanadada huyu ameonekana wazi akilia kwamba amekosa mwanamume wa kumuoa, yani kwamba amekosa mahusiano. Kwa maana hiyo, kufuatia mwanadada huyo kupatwa na hisia kali za kukosa mwenza wa maisha, basi amejikuta ameweka picha hii ambayo mimi nikamua nitengeneze video hii ili kushare hisia za mwanadada huyu kutokana na namna ambavyo amejieleza. Naam, nikukaribishe kwenye channel yetu ikiwa ni mara ya kwanza kutembea channel yetu, karibu sana. Jiunge na channel hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa channel yetu, unaweza kubonyeza nembo ya channel yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye video zetu ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Naam, mwanadada huyu ameamua kuweka wazi hisia zake na kuchora kama unapata kuona hapo mdoli huyu ambaye amemfanya kuwa ni mume wake baada ya kukosa mume katika maisha yake. Mwanadada huyu akieleza hayo kwa hisia za tofauti, lakini pia ameamua baada ya kuona kwamba itakuwa ni ngumu watu kumuelewa, basi ameamua kuchora kabisa kuashiria kwamba mwanadada huyu yupo single na hajapata mwanaume na katika umri unaomuona hapo. Basi mwanadada huyu ameamua kuchora mwanaume wake wa maisha kama unapata kuona hapo, na picha nyingine hapo inaonyesha mchoro huo unamvalisha pete, kwa maana hiyo anaolewa kutokana kwamba amekosa mwanaume wa kumuoa. Na ni wazi mwanadada huyu ameamua kuandika pale kwamba wanaume mnafeli wapi. Kwa maana hiyo mwanadada huyu baada ya kukosa mwanaume wa kumuoa, basi ameamua kuchora picha hii kama unapata kuona hapo. Ni nini maoni yako? Labda unaweza kumshauri mwanadada huyu atakapoona pia video hii na akaona pia nimeshare hisia zake, huenda naye akapata mwenza wa maisha. Connection ndio hizo, mtu wangu, kijana ambaye bado hujaoa. Mara kwa mara nimepata kusikia ya kwamba mwanamke anapompenda mwanaume basi ni ngumu kueleza hisia zake na mara nyingi huficha. Lakini mwanadada huyu yawezekana ameficha hisia zake, ameshindwa kwa sababu ndoto yake yeye ilikuwa ni kuolewa, na mpaka hapo ameamua kuchora kwamba anavishwa pete. Na kama unapata kuona hapa, mchoro wa kwanza unaonyesha mwanadada huyu akifurahi baada ya kuona mchoro huu, ama hisia zake zinampeleka kwa huyu ni mwanaume, anamwambia lete mkono nikuvalishe pete. Na mwanadada huyu ameonyesha hisia zake za wazi kwamba anafurahishwa na kitendo hicho. Lakini pia mchoro mwingine inaonyesha hapo mwanadada huyu anavalishwa pete, na mchoro mwingine unaonyesha mwanadada huyu akishare yani akigonga cheers hapo, kama unapata kuona mchoro huo glasi ameshika basi na mchoro mwingine anaonekana anashukuru kwa kitendo ambacho amefanyiwa kuvishwa pete. Hizi ni hisia za mwanadada huyu ambaye ameamua kushare katika mitandao ya kijamii kwamba anahitaji nini katika maisha yake ama ndoto yake ni nini. Na ndoto hii mwanadada huyu bila shaka atafurahi ambapo itakamilika ndoto hii. Mwanadada huyu ameamua kuweka hisia zake wazi kuonyesha kwamba anahitaji mwenza wa maisha, na maneno yake alivyoandika nikinukuu, amesema kama ifuatavyo: Katika kitu ambacho kinamuhuzunisha sana mwanadamu ama mtu yoyote ambaye anaishi katika dunia hii, basi ni kukosa mwenza wa maisha ama kuishi kama yatima wa mahusiano. Mwanadada huyu ameeleza hayo akionyesha kwamba yeye mwenyewe ni mtu ambaye amekosa mwenza katika mahusiano, kwa maana hiyo anaishi kama yatima wa mahusiano. Mwanadada huyu ameandika hayo huku akionyesha mchoro huu ambao umeendelea kuwa gumzo katika mitandao na watu wengi wamepata kutoa hisia mbalimbali kuhusiana na kile ambacho mwanadada huyu amepata kushare. Na kauli mbiu pia amepata kusema mnaferi wapi wanaume, mambo ndo haya. Kwa maana hiyo mwanadada huyu ni wazi kwamba Tamani ndoto yake itimie na haijatimia kwa muda mrefu, basi ameamua kushare na sisi kitu kama hicho. Nini maoni yako? Tukutane hapo katika uwanja wa kucomment. Basi unaweza ukaandika maoni yako hapo, hususa ukilenga kumshauri mwanadada huyu ni nini afanye, aidha kama kuna namna moja ama nyingine unaweza ukamshauri, basi itapendeza zaidi. Mimi nikomee hapa, asante.
Asante. Ili kupata habari zetu,
Karibu sana. Hii ni JKG Online Media.
Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.